Na mizimu. Shetani anatumia zile ili awe na nguvu. Lakini leo nimekuletea habari ya kwamba popote shetani katika maisha yako ameweka utawala, lazima aachie na aondoke ili wewe uwe huru kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sema shetani huyu ambaye katika nchi ameweka utawala, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 9 mstari wa 2. Ufunuo sura ya 9 mstari wa 2, maandiko yanasemaje? Ufunuo sura ya 9 mstari wa 2, unaweza ukaanza mstari wa kwanza. Amen.
Amen.
Ukifika sema amen. Hebu sema amina.
Amina.
Ufunuo sura ya 9 mstari wa kwanza. Maandiko anasema hivi, malaika wa tano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni. Hebu sema iliyotoka mbinguni.
Iliyotoka mbinguni.
Ndio yule joka yule shetani yule. Yohana anaona joka ametoka mbinguni, anaona nyota imetoka mbinguni. Anasemaje? Imeanguka juu ya nchi. Sema imeanguka juu ya nchi.
Imeanguka juu ya nchi.
Unaona sasa, imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Sema akapewa ufunguo
Hata ufunguo shimo la kuzimu.
wa shimo la kuzimu. Unaona shetani huyu anaitwa nyota, kwa sababu nasema anaitwa nyota ya asubuhi, ndio ile maana ya Lucifer. Amen.
Amen.
Lucifer ndio maana yake nyota ya asubuhi, yaani nyota inayong'aa asubuhi sana. So Lucifer huyu shetani ni nyota imeanguka. Nyota ikianguka imeanguka, haitaita nyota tena.
Yes.
Amen.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Nyota ikianguka haiti nyota tena, kwa sababu ikianguka inasambaratika. Hebu sema shetani sambaratika kwa jina la Yesu. Amen. Mstari wa ngapi? Mstari wa pili. Akalifungua shimo la kuzimu. Moshi ukapanda. Hebu sema moshi ukapanda.
Moshi ukapanda.
Unaona, shetani amepewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Amefungua shimo la kuzimu. Kuzimu kumbe kuna moshi. Hebu sema kuna moshi.
Kuna moshi.
Mahali kuna moshi hakuna mwangaza, kuna giza. Sema amen.
Amen.
Ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru. Kama ushaiona tanuru, ukienda kwenye factory zile za kutengeneza chochote, factory yoyote ile ya kutengeneza viwanda vya tuseme za nguo, tuseme za pombe, tuseme za zota, hizo vingine zote, utakuta kuna tanuru kubwa, yani kuna kipaipu kikubwa kinatoa moshi mkali, moshi mweusi, yani unakuta moshi ile la hatari, na alafu ile tanuru ile inatoka juu, ndio moshi ule na juu usije ukaffect watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona moshi kama moshi wa tanuru kubwa juu ya anga. Hebu sema juu ya anga. Sema juu ya anga. Ikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Kumbe kwenye shimo la kuzimu kunatokea moshi, na ule moshi unatia giza. Amen. Moshi unatia giza kutokea kwenye shimo. Sasa tunaona, tunapata habari kwamba kwenye shimo kunatokea vitu ambavyo vinaweka giza ndani ya maisha ya watu, ndani ya biashara za watu, ndani ya ndoa za watu, ndani ya masomo ya watu, ndani ya huduma za watu. Na leo kwa jina la Yesu tunaliendea shimo la kuzimu, tunalipasua kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Unanielewa kwa Mungu? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nataka nikupe hekima fulani uielewe ili ujue tatizo lako liko wapi. Ukijua tatizo lako mahali lilipo, wewe iendee shimo la kuzimu ya maisha yako, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo shimo la kuzimu tumesema ni makao makuu ya shetani. Amen. Na ndipo anapokaa, ndipo kuna kiti chake cha enzi, ndipo kuna kiti cha hukumu, ndipo yaani kwenye shimo la kuzimu ile kuna kiti cha enzi ya shetani, ambapo pale kwenye kiti anatoa hukumu, anatoa hukumu kwamba yule anastahili afe, yule anastahili aanguke, yule anastahili afukuzwe kazi, yule anastahili ndoa Shetani anahitaji mtu ili aharibu maisha yako, na ndio sababu leo tunataka tushughulike na mashimo wanakoshuka kwenda kuchukua nguvu, tupasue, tuharibu na nguvu zao tunazipasua kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninapasua shimo la kuzimu kwa jina la Yesu. Sema amen. Ukisoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13, nataka ujue kabisa anapokaa ndipo kwenye kiti chake cha enzi. Amen. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13, Biblia inasema hivi, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Sema amen. Hebu sema kiti cha enzi cha Shetani. Unaona hapa tunapata Yohana anatuambia kwamba kuna mtu amekaa kwenye kiti cha enzi, na hapo anapokaa hicho kiti cha enzi alichokalia ni kiti cha Shetani. Kumbe kiti cha Shetani cha enzi, yeyote anaweza kaa ili anyoe nguvu za Shetani aharibu maisha ya watu. Kuna watu wanakaa kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye nchi, kwenye area, wanakaa kwenye kiti cha Shetani ili wao watoe hukumu, kwa sababu Shetani hawezi kutoa hukumu bila mtu. Lazima akae mtu pale kama magistrate atoe hukumu juu ya maisha ya watu. Na leo magistrate za kishetani tunazipasua, tunaziharibu, tunazivunja. Hebu sema vunja kwa jina la Yesu. Amen. Muulize rafiki yako unapata kitu wewe. Amen. Nisikilize, nataka tushambulie mashimo ya kuzimu. Amen. Mashimo ya kuzimu lazima yaachie watu, lazima yaachie kanisa, lazima yaachie ndoa, lazima yaachie biashara, lazima yaachie watu wa Bwana, lazima yaachie kazi, lazima yaachie watu wa biashara wafanye kazi yao. Hata kama ni nani amekuja na sura ya kuzuia biashara ndogo ndogo, lazima afyatuliwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Unakuja kugundua mwingi kuna mashimo ya kuzimu. Kuna mashimo kabisa hayataki watu waendelee. Ukiona unataka kupenya, kuna watu wanashuka kuzimu, kuna watu wanashuka kwenye mashimo. Sikiliza, watu wengi ambao wanafanya kazi na nguvu za giza wanashuka kuzimu, huwa wanashuka. Nikwambie, kama unataka kumtumikia shetani lazima ushuke, na ndio sababu unaona watu wakitaka uchawi, uganga, unataka kuwa Freemason, Illuminati, lazima ushuke, lazima ushuke, ili ukishuka upandishe na shetani. Sijui kama unaelewa? Lazima ushuke. Ukishuka upandishwe na shetani. Kuna biashara hapa Mwingi zimepandishwa na shetani. Kuna kazi hapa Mwingi zimepandishwa na shetani. Kuna maofisa hapa Mwingi wamepandishwa na shetani. Tutaenda kumaliza hiyo kasumba kwa jina la Yesu. Tutasambaratisha kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Hebu sema sambaratisha kwa jina la Yesu. Sema amen. Unanielewa mtu? Kwa hiyo shetani ndiye kupeana nguvu kwa wale wanaoshuka. Wakishuka anapeana nguvu kwao. Ukasikia mtu akainuka tu, usisikie mtu ameinuka akaanza kusema mambo yake, unaona kama hajielewi. Anajielewa vizuri sana, anajua alikokwenda na anajua alichoambiwa aseme, ndicho anataka kusema, ili aone nini kinatokea. Ukiona mtu anaongea na ujasiri, awe daktari wa health, awe daktari wa kawaida, awe mwalimu, awe mbunge, awe mwanasiasa, yeyote anayeongea kwa ujasiri ambaye ana Mungu, ujue ameshuka kwenye shimo la kuzimu. Na leo tunapiga nguvu zao kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 30, Zaburi 30 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi. Zaburi 30 mstari wa 3, maandiko ndio haya hapa yanasema hivi: umeniinua nafsi yangu. Daudi anasema umeniinua nafsi yangu, Bwana, kutoka kuzimu, kutoka kuzimu umeniuisha na kunitoa miongoni mwao washukao kuzimu. Kumbe kuna watu miongoni mwetu, miongoni mwa watu wa Mwingi wanaoshuka kwenye shimo la kuzimu.